On to the next one, ninaye Nuh Mziwanda Baba Kijacho, na huyu anajibu kauli aliyoitoa Petiman wa Kuache kwamba wasanii wote ambao wameacha kupiga nao kazi kama wamefeli kimuziki hivi. Hebu tujikumbushe kuhusiana na kauli hiyo.
Nikiangalia tangia wasanii wa nyuma ambao nilikuwa nao, baada ya kujengua na mimi mwendelezo wao hauwi mzuri. Kwa hiyo hapo wao unapata jibu tosha kwamba before alivyokuwa na mimi na after sasa hivi alipo. Umeona? Kwa hiyo sina haja ya kujitutumua sana kuongea na kujielezea, na kati ni kitu ni kinaonekana. Walivyokuwa na mimi walikuwa na shine, au sio? Wana shine, wanaonekana, kazi zinaenda nini, lakini baada ya kumdharau baba ndio inakuwaga hivyo. Mtu naye vile vile na switch zangu mimi nazizima.
Wewe Peti wewe, kwani wewe ni Mungu? Sio maneno yangu, haya ni maneno ya Nuh Mziwanda akijibu kuhusiana na hii kauli.
Mimi naamini ndani ya Mwenyezi Mungu, siamini ndani ya binadamu yoyote. Ila na waheshimu wanaonipa support, binadamu wenzangu ambao naamini wametumwa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa? So kama yeye anaombea wasanii ambao kataa kufanya nao kazi mabaya, anafeli, yeye ndo anaweza akakwama kiukweli, sababu mtu huwezi kushindana na Mwenyezi Mungu. Sababu watu tunafanya mziki mzuri, tunahangaika, tunaasa, kwani yeye nani? Umeelewa? So DJ, so presenter. Umeelewa? Mimi naweza kukuheshimu wewe sababu najua wewe presenter utaniongelea katika interview katika yeye nani? Umeelewa? Yani end of the day yeye nani yani? Unajua kibaki na swali kama hilo unakuwa una move on unafanya vitu vyako. Umeelewa? Manager Mira, where's Mira? Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli hata mashabiki wenyewe wanaona kama yeye anaongea shit kama hizo, sio kitu kizuri kwa mtu kama ule kuongea kitu kama hicho, sababu yeye sio Mungu. Angalia, anaweza yeye siku end of the day akaja kuniomba mimi 20,000 ya mafuta. Umeelewa? Sababu life's change.
On to the next one inahusiana na rapper Young Dee ambaye kwa mujibu wa Shilawadu mwishoni mwa wiki imefahamika kwamba the guy yuko na mtoto, he's the new dad in town, akiwa amezaa na bibie Mamisa kutoka maeneo fulani ya Kinondoni. Hebu tujikumbushe kidogo kuhusiana na ripoti hii ya Shilawadu.
Yaani mara juzi tu hapa nilikuwa na chat naye WhatsApp, sema tu kwenye simu ya huyu hapa.
Sasa hapa alipoandika jamani uwi.
Sema nimefuta.
Yeye ndo kaandika hivyo.
Zilifutika, nimefuta sijui.
Akaandikaje?
Jamani uwi.
Kaandikaje?
Hapo nilimwambia sasa niko hospitalini.
Kuwa na watoto.
Watoto? Ah, watoto.
Kwenye video.
No, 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 ki kweli kweli.
We, so watoto unajua ni baraka unajua.
Ndio.
No, so yani hawezi hivyo hivyo, huwezi ukatuka, unajua. Mimi kama nikitaka kuzungumzia kuhusu hilo swala, jamani, nimekuja nyumbani kwangu, naomba mniheshimu pia, kuna vitu ambavyo siko tayari kuvizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo inabidi mnisikilize, unless otherwise you guys are gonna get out of here.
Sasa kutoka kwa mwanaye wa damu kabisa Barbara Kim, Country Boy Country Wizzy, yuko na neno kwa Young Dee kuhusiana na tukio hili jipya.
Mimi nimefurahi kusikia kwamba Young Dee na mtoto, ingawa hajaniambia, lakini kama habari ni za kweli naweza nikasema hongera sana my brother, kwa sababu wewe ni mwanangu sana, na huu ni unaonyesha kwamba ni ukuaji wa Young Dee, kwa sababu hauwezi tu kaishi hivi hivi. Mtoto ni baraka wala sio dhambi. Kwa hiyo nahisi ni nafasi ambayo unatakiwa uitumie na uweze kupunguza baadhi ya vitu na kumweka mwanao kama katika pati ya maisha yako. Kila unapoamka umwaze, kila katika pumzi yako iconsider na pumzi yake kama malaika, kwa sababu mimi naamini kila mtoto anakuja na riziki yake. We never know.